Haya, wamama we, nisalimieni kwa hewa wamama we. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tibim, wamama ria, wazee kukukukuku. Naona mmeiva huku. Sasa mimi naitwa Caleb Amisi Luyai, kijana power. Mimi ndio ule sijawahi kutana na William Samoei Ruto, na sipendi nikutane na yeye. Tusikutane tena. Nishikilie hapo. Wangapi wanasema nishikilie hapo, nishikilie hapo? Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema one term, one term, William Ruto, one term, one term? Asante sana Bomachoge Borabu. Nawaletea salamu kutoka Trans Nzoia. Mimi nikiwa mbunge wa Saboti naishi na Wakisii kule Saboti, na hao wote wananipigia kura. Wamesema nikifika hapa niwasalimie. Mumesalimika? Wangapi wamepokea salamu za Wakisii kutoka Trans Nzoia? Hata saa hii wakati naongea wanatazama runinga, wanawaona. Sasa ucheke vizuri, ufurahie. Nikisema Ruto one term, unashangilia. Wakisii wenzako wa Trans Nzoia wanataka waone mama zao wamefurahia hapa. Muko tayari? Waonyeshe meno waone kwanza. Asante sana Mheshimiwa Barongo. Mnasema watoke. Mheshimiwa Barongo amenikaribisha hapa. Mimi ni rafiki wake mkubwa. Tumekuwa na yeye bunge, tuko kwa chama moja cha ODM. Na pia juzi amekuja graduation yangu nikifanya masters. Nikaangalia tabia yake nikamuuliza, hii si tabia ya mheshimiwa. You are too upright to be a politician. Nikashangaa kijana msafi, hii bunge si kawaida kupata watu wasafi kama hao. Sawa sawa. Wakati nilimuuliza maswali akaniambia yeye kama mimi karibu aende Starehe Boys, ndio maana tabia yake ni kama tabia ya Starehe Boys. Watu wa Bomachoge Borabu hamukukosea. Nataka mshikilie huyu kijana kwa sababu the future belongs to the young leaders. Huyu ndiye atakuja kukomboa. Kijana msafi, ana vitina, ana mambo mengi, achukui rushwa, hataki Ruto, ameshikilia chama, ameshikilia watu wake, analinda wajane. Mimi ile Barongo, ile kitu imenifurahisha ni kuleta wajane. Yaani umeangalia wazee, ukaangalia wanabiashara, ukaangalia walimu, ukaangalia wajane. Mimi niwaambie story kidogo. Mimi nilizaliwa kama baba amekufa. Nilizaliwa miezi 2 kama baba tayari amekufa. Baada ya miezi 6 mama akakufa. Sasa mimi ni ule naitwa yatima. Na Biblia inasema the orphans and the widows belong to God. Sasa mayatima ambao wamefika hapa, wale wote wajane, yatima mwenzenyu ndio huyu amewasili, hamtawachwa kamwe. Tutashikana mikono hadi tupate ufalme. Muko tayari?
Tumekuwa na yeye hadi kwa vita, wakiamua. Wakati Sifuna alitupigia filimbi, twende tupiganie watu na tuvae sufuria, huyu ndiye alikuwa mstari wa mbele. Sasa mimi nashangaa, sisi watu ambaye tuliamini Baba Raila Amolo Odinga, huyu kijana alikuwa mmoja wao. Baba akisema right, anaenda right, akisema left anaenda left. Na hapa Kisii, wakati tulienda demonstration, ukiangalia kwa TV unaona Migori inawaka, unaona Kisii inawaka, unaona Kisumu inawaka, unaona Kakamega, Trans Nzoia. Mimi ndio nilikuwa nawasha Trans Nzoia. Unaangalia Mombasa inawaka. Hatukuwa tunawasha ndio tuimbe two term. Hatukuwa tunaenda kwa street kudemonstrate. Kama haja yetu ilikuwa tuunge William Samoei mkono, haki walai, hatukuwa na nafasi ya kwenda kwa street. We should not have wasted our time to go to the street if our purpose was to join William Ruto to his government. Na kuna watu ambao wamezingira huyu kijana wetu Edwin Sifuna. Si mnamuona? Mnamuona Sifuna? Kuna watu kwa chama cha ODM. Nataka niwaambie, I'm the only person who can say this. Wengine ni waoga. Kuna watu wamezunguka huyu kijana yetu Edwin Sifuna kule kwa ODM. Ati wanasema ati baba kabla ya kukufa aliwaambia amewawacha kwa broad base. Si mmeona hao watu? Mmewaona? I want to tell them, hakuna mtu ambaye anajua kile kitu Raila Amolo alisikizana nacho akiwa na William Ruto. It is only William Ruto and Raila Odinga who knows what they agreed. Wengine walikuwa wapenzi watazamaji. Sasa hawa wapenzi watazamaji, nataka niwaambie, na hatuna uoga. Tukiongea wanasema watatufukuza kwa chama. Wanataka kutoa Sifuna kwa chama. It is only Baba who understands broad-based, not any other person in this country. It is only Baba who knew when broad-based was sick and when to take broad-based to the hospital. It is only Baba who knows when to give malaria queen to broad-based. Ule mtu alijua kupea malaria queen kwa broad-based alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Na ule alijua kama broad-based ni mgonjwa alikuwa Raila Odinga. Na ule alijua which type of injection to give broad-based was Raila Odinga. And the person who knew when to take broad-based to theater for operation was Raila Odinga. Hao wengine walikuwa wapenzi watazamaji. Mambo ya kuja kuambia watu wa ODM waingie kwa broad base, hiyo msahau. And you should not say, msiwaambie wanachama wa ODM ya kwamba ati tuko kwa broad base until 2027. Hii sio mara ya kwanza baba kuingia kwa serikali. Raila aliingia kwa serikali ya Moi na alitoka kwa hiyo serikali one year to the election. Raila aliingia kwa serikali ya Kibaki through coalition, nusu mkate. Alitoka hakutoka? Alitoka hakutoka? Raila aliingia kwa serikali ya Uhuru na alikuwa atoke, lakini Uhuru akamwambia atamwekea serikali imuibie kura awe rais. Alikuwa hakukuwa? Alikuwa hakukuwa? Raila is not the first time he joined the government, but he joined the government to live one year to the election. William Ruto cannot be different. Serikali ya Ruto haiwezi kuwa tofauti. Sisi watu ambao tuliongea na Raila alituambia tarehe 9 mwezi wa 3 2026 ndio ilikuwa siku ya mwisho kuungana na William Samoei Ruto. And we are here to tell the people of ODM, Tarehe 9 mwezi wa 3 2026, mwaka ujayo, prepare for state of emergency in the party to relieve you out of Ruto's government. That is the last time we were supposed to be with William Ruto. Hamwezi kutuambia ati tungoje 2027. 2027 na SHA inaharibika. 2027 na wanafunzi wako nyumbani. Ati 2027 na vijana wanapigwa risasi. Tunyamaze tusiongee? Tunyamaze tusiongee? We are not going to be in broad-based until 2027 when our people are being killed. We are not going to be in broad-based until 27 when SHA is not working. We are not going to be in broad-based until 2027 when the education system is collapsed. And we are not shy. This country will not be liberated by cowards, centrists, moderates, and fence sitters. This country will be liberated by strong men and women with character, charisma, enthusiasm, and the audacity to challenge the status quo. Kama umejua Kizungu sema amen. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wako tayari kutuunga mkono kwa hii safari? Wamatoka, muko tayari? Muko tayari? Wako kama tayari sema amen, tuone kwa mkono. Wangapi wanasema William Ruto nyumbani, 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 nyumbani? Kama unasema William Ruto, beba mkono akuone yeye mwenyewe uso uso kwa uso, umwambie unaenda nyumbani, upende usipende, muonyeshe kidole, muonyeshe kidole, anaenda endi, anaenda endi, anaenda endi. Edwin Sifuna, you are a senior leader in the Senate. You know the standing orders. This is the first time a president is using the State of the Nation address to launch a manifesto for his re-election. Haijawahi fanyika. A State of the Nation ni kusema yale mambo serikali imetimiza. Huyu jamaa anatumia kikao ya wabunge to launch his campaign, na kuna wabunge hapo ndani wanampigia shangwe. How those people were hired to launch a manifesto for re-election. That was not the State of the Nation address. We demand a new State of the Nation address that is constitutional, that is stands for the people, that knows what State of the Nation stands for. This is the first State of the Nation in the history of mankind to be used to launch a manifesto for the re-election of a failed president. Huyu jamaa aende asiende? Aende asiende? William Ruto, you are going to be an example of one-term president. Rais wa Kenya wote kama hawata perform, kila rais ambaye atachaguliwa Kenya hii kuanzia kwa William Ruto atakuwa anaenda kipindi cha muhula wa kwanza unless he performs. Atakuwa anaenda muhula mmoja unless he performs. You are going to be the example of first term president from now onward. William Ruto aende asiende? Aende asiende? Wangapi wamechoka na hii serikali? Tuone kwa mkono. Mko tayari? Mko tayari? Kisii fire! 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 Mimi nitatoa shilingi zangu 300,000.
Abang'ina iririata.
Iririata buya.
Chibesa chire chibesa irenga.
Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Na kama kawaida, abantu baminto ekere nkobatebia mogororokia amaboko erinde koyo amakwanirira abantu basobo monkorere igo tekoba buya mwabere tayari. Haya, Mheshimiwa Caleb, ujumbe wako umefika.
Wananchi wetu wanakupenda na wanataka kukupatia salamu upelekee watu wa Saboti. Barenga ng'orokia.